Ya Koboe Stars, mambo vipi? Komasa va mwanamichezo mwenzetu, jina langu naitwa Nicholas John na hii ni Data Sports. Hakika no bla bla. Karibu tuzungumze naye hapa Godlisten MURO, ni mchambuzi wa mpira wa miguu, ni mwamba kweli kweli kwenye uchambuzi wa soka. Nakwenda kusikia mengi na mazuri, lakini kubwa zaidi bwana, wala hujakosea kutuchagua, kwa maana iko taarifa bora nyakati hizi kuhusiana na Gamondi ndani ya klabu ya Young Africans. Hatima yake imeeleweka na mambo yako mengi mno nyuma ya panzia. Kuna mambo ambayo huenda ulikuwa uyafahamu, lakini kupitia Godlisten MURO unakwenda kuyasikia hapa. Ni rasmi sasa, unaweza kuzungumza kwa kujinafasi kusema kwamba Gamondi na Young Africans kimeeleweka. Hivyo ndivyo ambavyo unaweza kusema. Karibu tuzungumze naye Godlisten MURO, lakini kabla sijazungumza naye chochote, taarifa njema bwana ni kutoka D360, ni kampuni bora kitanzania inayofanya kazi nzuri ya picha pamoja na video, lakini bila kusahau wana music system bora kwa ajili ya sherehe yako na MC mzuri kwa ajili ya tukio lako pendwa. Ikumbukwe matukio haya bwana ya sherehe yanafanya kuwa na kumbukumbu ya kudumu. Kwa hiyo wachague wao kwa ajili ya kupata kumbukumbu bora. Huenda unataka vyote nilivyovitaja ama kimoja kati ya hivyo vyote ambavyo nimevitaja. Godlisten MURO, uko vizuri?
Bwana Cisco, niko sawa.
Ndio.
Mungu ni mkubwa, tuko vizuri.
Wiki iliyopita ilikuwa ni wiki ngumu sana ya Gamondi na Young Africans. Mambo mengi yamezungumzwa na sisi hapa pia tuliripoti taarifa kadha wa kadha kuhusu Gamondi na klabu ya Young Africans.
Kabisa.
Lakini hivi ambavyo tunazungumza mwalimu Gamondi na Young Africans wamemalizana na ataendelea kubaki pale Jangwani kwa maslahi mapana ya klabu hiyo ya Yanga.
Okay.
Godlisten MURO, umeelewa vizuri eh?
Intelijensia yako imefanya kazi iliyokamilika, au sio?
Ndio, mambo yamekuwa mazuri. Nataka sasa tufahamu namna ambavyo Gamondi anasalia kwenye kikosi cha Young Africans na jinsi ambavyo tetesi nyingi kweli kweli, taarifa nyingi zilikuwa zinamhusisha, kwa sababu mabosi wenyewe pia kuna wengi walikuwa wanataka aondoke, wengine walikuwa wanataka abaki, na Gamondi ameshinda, kwa maana wale ambao walikuwa wanasema abaki wamefanikisha kumbakisha Gamondi.
Yes. Oh.
Young Africans tayari walishamalizana na kocha kutoka kitu kama Algeria hivi. Inaelewa vizuri, walikuwa wameshamalizana, walikuwa tu wanasubiri wamalizane na Gamondi ili aweze kujiunga kwenye timu yao. Lakini Gamondi sasa anaendelea kusalia pale Jangwani. Nataka tufahamu yeye Gamondi huyu ambavyo anabaki, athari zake. Umeelewa vizuri kwa ujumla, na nini hasa ambacho kinakwenda sasa kuipa faida Young Africans kwa maslahi mapana ya taasisi hiyo.
Ya, nafikiri ni tunasema ni nyepesi nyepesi ambazo ndo zilikuwa zinavuma hapa ndani ya siku hizi chache, hasa baada ya haya matokeo.
Yes.
Unajua mwisho wa siku football sometimes inakuwaga haina uungwana.
Okay. Yes.
Timu ikishashinda mara nyingi wachezaji wanakula sifa zao, viongozi, mashabiki watatembea vifua wazi, au sio?
Yeah. Ndiyo MURO.
Lakini timu ikipitia wakati mgumu, mara nyingi jumba bovu anaangushiwa mwalimu, kwa sababu yuko mmoja, anaweza hata kuwa na benchi lake la ufundi, lakini wasizidi watano sita.
Kocha.
Ni rahisi kuondoka kuliko wachezaji 30.
Yes.
Au 30 utahitaji uvunje mikataba yao, uwalipe, itahitaji uingie gharama kubwa ya kusajili kikosi kizima. Lakini nani ambaye ni rahisi kuwa scapegoat, kuwa mbuzi wa kafara?
Yes.
Anakuwa ni coach.
Ni kocha, okay.
Lakini unajiuliza ni katika wakati gani, katika muda gani unaweza tu ukafanya maamuzi magumu ya kiwango hicho na dhidi ya kocha wa kiwango gani?
Yes.
Unajua wakati Gamondi anazungumza ligi ikiwa inaendelea, kabla hata mchezo wa Azam, nafikiri ilikuwa kabla ya mchezo hata wa Singida Black Stars walioshinda 1-0 pale Zanzibar, wakati anazungumzia ugumu wa ratiba na ile tunasema mrundikano wa michezo ambao ulikuwa unachukua siku chache kabla ya mchezo mwingine kuchezwa.
Yeah.
Yes, ilikuwa inaonekana kama ni sehemu yake ya kujitetea, labda ikija ikatokea matokeo ambayo sio mazuri, anaweza akatumia kama eneo ambalo alikuwa analizungumza mara kwa mara.
Ndio.
Lakini hata mimi mara zote nilikuwa nasema mwisho wa siku mwalimu anapaswa kututengenezea alternative, mpango mbadala wa kudili na hiyo michezo mingi kwa kutumia kikosi kipana alichokuwa nacho.
Yes.
Kwa hiyo hicho mara nyingi nilikuwa naamini si utetezi mzuri, kwa sababu wewe unatakiwa utuonyeshe namna unavyoweza kuwatumia wachezaji tofauti tofauti, hata katika nyakati ambazo unaona michezo imefuatana karibu karibu, sio?
Yeah.
Bahati mbaya Gamondi akaja akakutana na tunasema pigo ambalo unaweza ukakutana nalo kocha mara nyingi, ukiachana na majeraha, Ni pamoja na adhabu ambazo zinahusisha wachezaji wako bora wa kikosi kwa wakati huo.
Yes. Okay.
Kikosi kinaweza kuwa kipana, kina wachezaji 30 40, kina wachezaji 25 30, lakini sisi kwa sikwambie mtu, dhana ya kuwa na kikosi cha kwanza bora iko katika timu zote duniani.
Ndio. Yes.
Hiyo waga haina mjadala. Yaani hata timu zilizokuwa ikuwa bora katika nyakati tofauti tofauti. Unakumbuka Liverpool ya Jurgen Klopp, ile ilikuwa na Salah kulia, Mane kushoto, Firmino, sio?
Ina Mane, ina Firmino, hatari kweli kweli.
Eneo la kiungo walikuwa na Henderson, wana Wijnaldum na Fabinho. Lakini ilikuwa ikitokea kuna mmojawapo kati ya hao ana majeraha, yes, utasema okay, kuna eneo bwana atacheza Alex Oxlade-Chamberlain, kuna eneo atacheza Divock Origi, lakini walikuwa wanakupa 100% kama kina Salah? The answer is no, haikuwa sahihi. Kwa hiyo hata Young Africans hii bora ambayo inasema kweli kuna upana wa kikosi, hawa kina Azam kina Simba katika nyakati tofauti tofauti, bado katika nyakati ambazo unahitaji kupata quality, ubora halisi wa timu, mara nyingi hata kama una kundi kubwa la wachezaji bora, kuna wachezaji ambao mara nyingi huwa wanakupa 100% ya ubora halisi, ambapo ndipo ulikuja kuona kwenye eneo la kiungo la Young Africans kwenda mbele, sijai kuona mpishano sana wa ubora, kwa maana hawa kina Mudathiri, kina Duke Abuya, kina Ucho, mpaka kwa kina Dube, kina Mzize, hakunaga mpishano mkubwa sana.
Yes. Yeah. Yes. Yeah. Okay. Okay.
Eneo ambalo ukilitazama kwa Young Africans lina mpishano mkubwa, kuna utofauti mkubwa, difference imetengenezwa, ni eneo lao la safu ya ulinzi.
Okay.
Ukitazama Diarra dhidi ya kina Msheri pamoja na Komeni, unaona kuna gepu kubwa kubwa sana tu kati ya Diarra na hawa magolikipa wasaidizi ama magolikipa wa akiba.
Ndio.
Eneo la defense yao ya watu wanne kuna utofauti pia mkubwa. Ukitazama ile skeleton ambayo ina yao Shadrack Boka, Baka na Job, huwa hakuna shabiki wa Yanga ambaye anaacha kuwa comfortable na defense hiyo.
Yes.
Leo unakwenda kucheza mchezo ambao unafungwa na Tabora, pamoja na ubora wa Tabora kina Morris Chukwa, kina Nelson Omba Munganga, kina Offen Chikola, Makambo ya Kubasonyi, pamoja na ubora wao ambao ndio uliamua ile mechi iliyopita, lakini unajiuliza pia upande wa Young Africans, skeleton yao, fuvu, ramani yao ya defense ya watu wanne yote haikuwepo.
Yeah. Ndio. Okay.
Haukuwa na Boka, haukuwa na Yao, haukuwa na Baka, haukuwa na Job. Eneo ambalo unaweza ukaanza kumzungumza Gamondi ni je, unawezaje kuwatumia uliokuwa nao kama replacement ya hawa ambao wamepata majeraha na wengine wana adhabu. Job alikuwa na kadi tatu za njano, Baka alikuwa na kadi nyekundu, Yao na Boka alikuwa ni majeraha.
Yes. Yeah.
Unapataje ubora wa Mwamnyeto, kina Kibabage, akina Kibwana Shomari? Sehemu ambayo alipigiwa kelele sana ni kwa nini unamtumia Nkane wakati Kibwana Shomari.
Yeah, na si Kibwana Shomari, yes.
Nafikiri reason ambayo ilikuwepo kwa wananchi ama mashabiki wa Young Africans, mahusiano yake na wachezaji wake yakoje? Kwa sababu mwisho wa siku makocha wengi bora duniani sio tu una deliver nini ndani ya kiwanja, mahusiano yako na wachezaji wako.
Yes.
Ikasemekana kuna baadhi ya wachezaji hakuwa na mahusiano nao mazuri, ikatengeneza classes.
Mazuri, yes.
Sasa ubovu ama tunasema ubaya wa kutengeneza madaraja ama matabaka ndani ya kikosi waga ni kitu kimoja. Unaweza usitengeneze mahusiano mabaya akaishia tu kwa mchezaji mmoja. Yeye ana kundi lake, ana watu ambao wanasapotiana katika maisha kila siku, ana watu ambao wana sei moja, yani wanazungumza kitu kimoja.
Yeah. Ndio.
Maanake unaweza kuwa tayari umeharibu mahusiano yako pia na wachezaji ambao wamemzunguka wenye mahusiano naye mazuri. Simaanishi Gamondi alikuwa hivyo na kina Kibwana na kadhalika, lakini nataka kuzungumza namna ambavyo athari huwa inakuja ya moja kwa moja.
Ndio.
Naweza nikawa na shida na Nuru, lakini Cisco, Brian pamoja na Katala wana mahusiano mazuri na Nuru.
Okay.
Nikiyavuruga mimi na yeye, nitegemee pia kwako nisipate product iliyokuwa bora, nisitegemee kwa Brian nikapata product iliyokuwa bora.
Very sure. Yeah.
Hapo labda unaweza kusema ni eneo ambalo mara nyingi limeganyika kwenye vipande viwili. Anaweza alikuwa na misimamo dhidi ya mchezaji fulani, labda kwa sababu za kinidhamu, labda kwa sababu za quality ambayo anaitaka yeye. Hapo hutaweza kumwingilia kocha, na ndio maana tunasema tuheshimu profession za watu.
Yeah.
Na inawezekana pia ana machaguo yake ambaye yeye anaamini ni bora kuliko huyu, hata kama yuko fit, ana fitness ya juu, lakini mimi naamini huyu Nitapata kitu ambacho kinaendana na mbinu na game plan yangu ambayo inataka, kwa maana ule mpango kazi ya mchezo.
Ndio.
Lakini nje ya hapo unamtazama Gamondi, ni wakati sahihi kwa Yanga kuachana naye ama ni wakati sahihi wa Yanga kuendelea naye?
Okay.
Hapa ndipo mara nyingi unajiuliza maswali mengi kwenye soko la makocha bora kwa sasa ambao hawatahitaji muda mrefu kupenya na kuingiza knowledge yake na timu ikakliki, unampata nani kwa wakati huu?
Yeah.
Unakumbuka wakati anaondoka Nabi, walimalizana rasmi, mkataba umeisha.
Nabi, yes.
Kwa wanaenda pre-season, walikuwa wanajua tuna Gamondi ambaye anaanza na team pre-season. Sasa hivi unakwenda katikati ya msimu, ghafla unafanya maamuzi ya aina hiyo.
Na si katikati ya msimu tu Muro, wanakwenda wakiwa wamebakiza pia wiki moja kuelekea kwenye michezo mikubwa ya CAF kwa sababu tarehe 27 wanazima Young Africans.
Yes. Nilikuwa nakuja huko. Yes. Na ndo nilikuwa nakuja huko. Unaweza ukafanya maamuzi ukasema yes, tunajaribu kutafuta sehemu gani ya kupumulia, tunatafuta sehemu gani ya kutoa hii sumu, tunaamua basi mwalimu tunaachana naye.
Yeah. Ndio.
Unatazama, umezungumza hapo michuano ya kimataifa, umezungumza mwendelezo wa ligi hii, ndiyo timu ambayo ni bingwa mtetezi.
Yes.
Msimu uliopita alivunja vunja rekodi nyingi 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 ambazo zilishai kuwekwa nyuma, ikiwemo points nyingi kwa msimu, kati ya pointi 90 alikusanya 80.
Ndio.
Mzee wangu ni kiwango cha karibia asilimia 80 na karibia 88. Si kiwango ambacho unaweza ukakipata tu kwa mwalimu yoyote, na hasa Yanga ambayo ilikuwa imefanya mabadiliko japo uti wa mgongo ulikuwa wa Nabi.
Yes.
Lakini mimi huwa siku zote nasema unaweza ukawa na kikosi bora chenye quality nzuri, lakini kama hutakuwa na kocha bora anaweza kuiunganisha hiyo quality, hutapata kitu.
Okay.
Kwa hiyo msimu uliopita alikuwa amefanya hivyo. Alikuwa amesha score bao nyingi takriban 71 kwenye msimu.
Yes. Yeah.
Si rekodi ambayo imewekwa katika miaka hivi karibuni. Alikuwa ndio timu ambayo ni best defensive team.
Yeah.
Ilikuwa nzuri katika kujilinda. Mabao 14 tu aliruhusu msimu uliopita.
Ndio.
Waliofuatia walikuwa ni Coastal bao 19. Yanga walikuwa hawajafika hatua ya makundi ya Champions League. Yule mwamba kapambana alivyoweza, kaondoa Mereki, kaenda kwenye makundi. Na sio tu makundi, wakacheza mpaka robo finali. Wakicheza katika very best game dhidi ya Mamelodi. Na kama sio makosa yale wanasema ya kibinadamu, shughuli ilikuwa ni nusu finali ile moja kwa moja dhidi ya Mamelodi.
Yes.
Kwa hiyo unatazama mtu ambaye anaweza akatengeneza ramani ya wewe kufika kwenye mambo makubwa katika nyakati ambazo klabu inaanza kutengeneza jina lake katika soka la Afrika. Ameshafahamu namna ya kudili na soka la Afrika kwa kutumia aina ya rasilimali alizokuwa nazo. Kuwahendwa kina Azizi, kina Pacome, kina Chama ndani ya kikosi kimoja, brother, sio kitu chepesi kiasi hicho.
Ni kweli.
Yaani unaweza ukawa na kundi la players wasikupe kitu bora kwa sababu namna ya kuwahandle, namna ambavyo unajaribu kuishi nao, kuwatengeneza katika namna ambayo wataamini tunaipambania timu.
Ndio.
Kwa nini asingefukuzwa wakati anawafunga Vital'O bao 10? Kwa nini usitengeneze maamuzi wakati anawafunga CBE bao 7? Kwa maana aggregate hizo tunazungumza.
Yes.
Kwa nini hajafukuzwa wakati anamfunga Azam bao 4-1 ya fainali ya Ngao? Kwa nini hajafukuzwa wakati amemfunga Simba back to back Ngao nusu fainali juzi hapa, sio?
Wakati anamfunga Simba bao 1-0. Yes.
Kwa nini hujamfukuza wakati amekwenda kwenye michezo 8 mfululizo bila kuruhusu bao? Brother, kacheza michezo 8 ya ligi bila na ameshinda yote pointi 24.
Kuruhusu. Yes.
Unafungwa na Azam, ni giant mwenzako. Kuna mengi yanaweza kawa nyuma katika kuelekea kwenye mchezo. Wale ni giants kama wewe, wanahitaji mechi kwa saikolojia, kwa maandalizi na kila kitu.
Yes. Yeah.
Unacheza na Tabora ambao honestly speaking, kama sio swala tu la uwekezaji, kwa sababu wanaweza kuwa hawana msuli mkubwa wa kifedha, ila zile material ukizitaja, hata kama wanamfunga timu yoyote kwenye ligi hii hushtuki.
Yes.
Simba yes amewafunga 3-0 mwanzoni mwa msimu, sio?
Yeah.
Lakini unaangalia Tabora ina Makambo, sijui ina Kubasoni, ina Chuku, kashacheza robo finali ya shirikisho, sio?
Ina Yakuba Sane, ina Chuku. Yes.
Ina Kevin Pemba na Andy Bikoko, talent hizo. Faria Ondongo alikuwa Singida Big Stars last season, yuko pale, sio?
Okay. Yeah.
Au kina Chikola ambao washacheza kwenye ligi muda mrefu.
Ndio.
Zile material ukisema unaziwekea fedha ya timu ambazo tu za daraja la kati, ni watu ambao wana challenge kwenye top 4 vizuri tu. Unapoteza yes match back to back. Kama Gamondi anakuwa ni sababu, kwa nini kuna sababu nyingine inakuja ya uwanja na kuhama?
Maanake hapo tunataka tutengeneze hoja kama Gamondi anakuwa ni sababu ya hayo.
Ndio.
Of course ni kocha anawajibika 100%.
Ndio.
Una majeraha, una majeruhi kwenye kikosi, ndio.
Yeah.
Una wachezaji ambao wana suspensions, wana adhabu fulani fulani za kinidhamu, ndio. Unatupa mpango gani mzuri wa kuweza kuhandle team katika performance yake bila kujalisha una hizi sababu? Hapo kweli unaweza kama mtu ambaye unasema personality ile haiba yake kama coach, lakini kama kitu anachokiproduce kinakuja katika standard ya juu, mimi siamini sana katika maamuzi haya.
Ndio.
Labda ikawa ni trend, umekwenda kwenye Champions League mambo hayaendi, umerudi kwenye ligi mtiririko umeendelea kuwa ni huu, mimi nitasema okay, dirisha dogo labda la Disemba kuingia Januari mtafanya maamuzi, lakini sio katika nyakati hizi ambazo unamwaza Al Hilal mechi ya kwanza, utatoka kwenda na MC Alger, utarudi na Mazembe, una mechi za ligi ambazo zitafuata hapo back to back.
Mambo pia hayaendi. Yes. Yes.
Mimi sikuona kama ni wakati sahihi, whether wamekubaliana anabaki ama anaondoka, lakini binafsi si wakati sahihi kwa Young Africans kuachana na Gamondi.
Sawa, ni Godlisten MURO huyo, umepata kusikia mengi na mazuri kutoka kwake, lakini kubwa zaidi ni athari ambazo zingeikumba klabu ya Yanga ziko chanya na asi kama tu Gamondi angeondoka ndani ya kikosi hicho. Lakini taarifa rasmi ni kwamba mwalimu huyo wa Young Africans na Young Africans wenyewe wamekubaliana kuendelea kusalia, lakini za ndani mno zinaeleza pia kwamba mwalimu alitaka kubaki, lakini kwa masharti ikiwemo kubadilishiwa uwanja wa Azam Complex Chamazi, na mambo hayo yameshaanza kutekelezwa rasmi. Sasa uwanja wa nyumbani wa Young Africans utakuwa ni pale KMC, uwanja wa halmashauri ya jiji la Kinondoni, Kino Boys Manispaa, na mambo yako hivyo.
Manispaa, yes. Yeah.
Kwa hiyo shughuli sasa imekwenda kwisha na Young Africans na Gamondi bado bado sana wataendelea kusurvive pamoja.
Yes.
Hatujui lini ndoa yao itavunjika. Wale ambao walikuwa wanaombea kuvunjika, basi taarifa ziwafikie. Mimi naitwa Nicholas John. Godlisten MURO amezungumza mengi na mazuri nyuma ya kamera Odon Nolu. Itoshe kusema wailalika masalam.